Ngwe nyingine, faida ya kujitibu kwa Qur'ani, arruqya. Ruqya ya kisheria ni kisomo anachosemewa mgonjwa au kwa jina jingine zinguo, Kiswahili cha Mombasa. Iwe aya za Qur'ani au majina ya Mwenyezi Mungu au sifa zake pamoja na dua mbalimbali alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na njia hizi watu hupona sana, yani hupona sana. Mpaka hivi sasa naweza nikasema watu zaidi ya laki ngapi hivi nimewaponyesha kupitia maneno ya Allah, kupitia sifa za Allah, kupitia majina ya Allah, kupitia dua mbalimbali. Na hupata faida kubwa sana kutokana na imani inayopatikana baada ya kuona matokeo mazuri ya kisomo alichosomewa. Na jambo jingine, yeyote anayesomewa ruqya lazima apewe taratibu za kudumu nazo za kiibada ambazo humzidishia uchamungu. Naam. Mambo mengine yawezayo kutokea baada ya kisomo ni kufunguka mafundo mwilini, mashallah, au kumtembea vitu mwilini, au kuhisi joto kali sana ama baridi, pamoja na kutapika au kuharisha mara nyingine endapo mgonjwa ana sumu ya uchawi mwilini mwake. Na mwanamke huenda akatokwa na damu nyingi ya hedhi kwa maana ya kusafisha kiwiliwili, au kutokwa na jasho jingi. Haya yote kwa vile hutokea bila ya kuchinja kuku au njiwa ama kunyweshwa majani yoyote ama ilivyozoeleka, basi mgonjwa huzidi kujawa na imani kuhusu dini yake kwa faida anayoiona, na huenda akawa mcha Mungu kutokana na zoezi hili. Pia huandikiwa thawabu kwa vile amefuata tiba aliyoamrisha Mola wake. Baadhi ya wengi huona ajabu kutibiwa kwa Qur'ani. Mfano, mtu aweza kuuliza, hivi mtu kusomewa Qur'ani tu anaweza kupona? Jibu ni kwamba yawezekana, kwani Qur'ani ni dawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na Raja Ghanawi radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Ar-Raja al-Ghanawi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istashfu bima hamidahu Allahu nafsahu qabla an yahmida khalqihi wa bima madaha Allahu ta'ala bihi nafsihi alhamdulillah wa qul huwallahu ahad faman lam yashfa'u al-Qur'an fala shifa'u lahu, rawahu Ibn Nafi'. Amesema Mtume rehma na amani juu yake, jitibuni kutokana na alichojisifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla hajasifiwa na viumbe wake, kwa kile alichojisifu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alhamdulillah na qul huwallahu ahad. Na ambaye hakuponyeshwa na Qur'ani hana ponyo tena kwake, Ibn Nafi'. Pia akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu hiyo ruqya sharia, qala alayhi salatu wassalam la ba'sa birruqya ma lam yakun fihi shirkun wa man istata minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, rawahu Muslim. Amesema juu yake rehma na amani, si vibaya kufanya ruqya maadamu hakuna shirki ndani yake, na mwenye kuweza kumnufaisha ndugu yake miongoni mwenu na afanye. Hadithi ya Imamu Muslimu. Mateso ya kujitibu kishirikina. Ama hakika watu wenye desturi ya kujitibu kwa waganga washirikina, yaani wachawi, hupata mateso makubwa sana kutokana na masharti wanayopewa na hao waganga, kama vile kutembezwa uchi, kukalishwa masiku mengi bila ya kuoga, kuzuiwa kufanya jimai, tendo la ndoa, kubebeshwa mizigo kama vile talasimu au hirizi, kulishwa chakula chooni, kuziniwa na kuelezwa ndiyo masharti ya tiba. La haula, kuchorwa mwilini hadi sehemu za siri. Eti mtu sehemu za siri anachorwa kopa I love you. Uganga gani huo? Uganga gani huo? Hujaona pa kupiga chare mpaka upige sehemu. Mwenyezi Mungu atutakase. Nafurahi japokuwa inahuzunisha. Nilimkuta mganga, dada mmoja maskini anasikitikia, dada mwenyewe mzuri mnene mnene. Waganga hawa la haula wala quwwata. Eti anamtibia pendo na mumewe, fungua mapaja eti anampiga chale. We mganga wewe, tamaa ya, nafikiri hata majini hapa hawajaagiza hapa. Hata hapo kajiongeza. Hapo mganga kajiongeza hapo. Tamaa, hana hofu ya Allah, kwa nini asiyafanye hayo? Uganga huu hatari. Asante sana, mashallah, wanazuoni wanaotualifia vitabu kama hivi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kuziniwa, Na kuelezwa ndio masharti ya tiba: kuchorwa mwilini hadi sehemu za siri, kutupa vitu majalalani. Hizo nazi hizo, watu tafuta nazi za mboga, wewe unaenda kuzipasua njia pala. Mimi nikiokota na kula alo, nitamwachia nani? Majalalani au njia panda, sawa eh? Usiku wa manane na mengine mengi yenye karaha zaidi ya hayo. Jambo jingine, kuwekewa masharti magumu kama wasiangalie maiti, jamani, au wasiingie kaburini pamoja na kushika maiti, wasile vyakula vya shughulini kama harusini. Hey, chakula cha harusini kizuri, au maulidini. Jamani, tena maulidini usile. Waganga wamezidi. Haya, pamoja na khitma na shughuli nyinginezo zenye mjumuiko wa watu wengi, ndio masharti. Wallahi mimi nilimuona mtu katibiwa akapewa masharti akaambiwa asipande gari. Jamani. Yaani maishani mwake akitoka Tanga kuja Dar mguu kwenda mbele, hamna kupanda gari. Hamna kupanda gari. Ukipanda gari tu wewe unafanywa msukule kwa mara nyingine tena. Tumefahamiana vizuri. Na wakila basi wale peke yao au kupangiwa kula baadhi ya vyakula na baadhi kuambiwa wasile. Kwa maana hii, mtu aliyetibiwa kishirikina hata kama atapona kimwili bado atakuwa anaumwa kifikra kutokana na majukumu mazito aliyobebeshwa. Hata hivyo, wapo watu wengi ambao hutumia njia za kishirikina katika biashara zao, nao hukumbana na mizigo mizito kama kuambiwa mkono waliopokelea pesa wasirudishe chenji kwa mkono huo huo, bali wabadilishe. Na hii ni desturi ya waganga washirikina kutoa sharti magumu kwa wateja wao ili kuwatia imani, na inawezekana hizo shuruti haziwi na lazima yoyote, bali ni namna tu ya kuwachota akili kwa zubaisha. Hali hii imezoeleka mpaka ikafikia watu kupewa dawa bila ya masharti magumu huwa hawaamini na hawaridhiki. Kwa hali hiyo, waganga wamewafahamu wateja wao jinsi walivyo, na ndipo wanapozidi kuwawekea masharti magumu, nao hufikia wakasema, baada ya kuhudumiwa kwa jinsi dawa zake zilivyokuwa na masharti magumu, naamini tu nitapona. Yaani masharti yenyewe magumu, eti mtu kaagizwa na mganga anaambiwa, bwana sikiliza, tunataka ulete jivu la mgomba, jivu la mgomba, afu mtafute njiwa alofiliwa na mtoto wake, alofiliwa na mzazi wake, yani utafute njiwa yatima. Mtihani nao huu. Alafu ulete kelele za sokoni, sijui zile kelele unazichukuaje ndugu yangu. Ulete magugu ya shambani gunia zima, yale magugu ya shambani upeleke kwa mganga. Kipindi hichi kizuri sana, insha Allahu taala nikwambie, fuatilia tena darsa katika kipindi ambacho kinakuja insha Allahu khairi.